Hapa sasa ribbon cutting to unveil the official logo and the official badge for Vijana Tujue Gava Initiative. Tunaona kwa makofi moja. Tunataka utaanza katika upande ule, ukija mpaka kukata ribbon ya mwisho. Kwa hivyo ni shangwe, nderemo na kelele. Mheshimiwa anza kukata ya kwanza. Ukikata moja pale, alafu tunaona kuiunveil the official working badge, the official logo ya Vijana Tujue Gava, ikiwa pale na preamble. Oh, tunaomba tusonge nyuma kidogo tafadhali, ili media iweze kupata picha kamili ya logo hiyo ya vuguvugu ya Vijana Tujue Gava. Maana ya kwamba Rais William Samoei Ruto atachaguliwa tena kwa awamu ya pili ili kuendeleza maendeleo na sera zake kwa taifa la Kenya. Vile vile pia wanasema ya kwamba watakuwa wakitembea taifa nzima wakiwaelimisha vijana kuhusu amani na utendaji kazi wa serikali hii ya William Samoei Ruto. Asanteni sana, asanteni sana.
Vijana Tujue Gava.
Gava yetu.
Vijana Tujue Gava.
Gava yetu.
Hii vuguvugu ya Vijana Tujue Gava, mimi kama Nywele Sos nilikuja nayo kwa sababu nilikuja kugundua ya kwamba kuna vijana hapa Kenya ambayo wanasema one term na wajui wanasema one term kwa sababu gani? Hawana sababu ya kusema one term. So nikakuja na hii vuguvugu ya Vijana Tujue Gava ya kwamba nataka kutembea nayo Kenya mzima, 47 counties zenye ziko hapa Kenya, tukifanyia vijana civic education ya kuwaambia ya kwamba zile kazi zenye William Samoei Ruto amefanya, kwa sababu kuna vijana wenye wako huko nyumbani, mtu ako na simu ya lipu mdogo mdogo, labda simu yake imekatwa one week ago, so hajaangalia William Samoei Ruto kwa social media, hajui kazi yenye William Samoei Ruto amekuwa akifanya. So vijana wanataka kutembea kwa kila 47 counties hapa Kenya tukiwafanyia civic education. Mnakubaliana na hiyo? Umejitolea kufanya hiyo kazi? Tunataka kufanya hiyo kazi ili William Samoei Ruto to make sure amerudi term yake ya pili. Ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tuko na wamama wetu wenye wako kwa dilemma, wako huko nyumbani, hawaangalii TV na hawana smartphone, au watu hawajui kazi yenye William Samoei Ruto anafanya. The same to wazee wetu pia, tuko na mababa zetu huko nyumbani, hawajui kazi yenye William Samoei Ruto anafanya. So nimekuja na hii initiative ya kwamba tunataka kufanyia vijana na wazee na wamama wote civic education. Kwa hivyo tunaambia Wakenya, kama uko hapo nje unatuwatch na wewe unaelewa mambo ya affordable vizuri, kuja ujoin hii Vijana Tujue Gava ili tutembee pamoja. Kama wewe unaelewa mambo ya SHA, kuja tutembee pamoja. Kama wewe unaelewa kazi yenye William Samoei Ruto amejenga mabarabara, kuja tufanye kazi pamoja. Mimi namalizia nikisema vijana wetu na wamama wetu na wasichana wetu, nataka tushikane, tuendeshe hii mambo to make sure 2027 William Samoei Ruto amechukua uongozi, kwa sababu hatuwezi toa Ruto tumreplace na hao wa kabila, hao watu wenye hawana agenda, agenda less, vision less. Ati mpaka unapata Sifuna anapinga mambo ya affordable. Affordable ni kitu mzuri sana, kwa sababu pale ukienda pale Western, kwanza unapata Sifuna anatoka kwa ile nini clan ya Wabukusu. Wabukusu wako wengi kuliko mashamba zenye wako nazo. William Samoei Ruto akijenga affordable pale Bungoma town, inamaanisha Wabukusu wenye wamekosa mashamba huku nyumbani, kwa sababu unapata Wabukusu wamezaliwa boma moja watoto sita na shamba baba yao wako nao 1 acre, so wakigawagawa unapata tu ni mahali pa kujenga. William Samoei Ruto sasa anawajengea affordable. Hao vijana waende waishi kwa affordable pale Bungoma town. Zile shamba zenu 1 acre, mkiwe mkilima mkitoa chakula hapo ndani. Hiyo Edwin Sifuna haoni, yeye anataka kulala na kuku kwa nyumba. Wakenya mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Mwingine anatoka hapa juu anafunga longi na mshipi inakaa kama ya kuvuta lori, anafunga kiuno kama mahindi nusu gunia, anasema ati mure garegi, ati yao ndio wanajua kuweka president na wanajua kutoa. Sisi kama vijana tunawaambia leo, sisi hatujui kuweka president na hatujui kutoa, tunajua kuiba huyo president mwenye kura. Kwa hivyo tunaambia Wakenya wote 2027 huyu William Samoei Ruto, hii ndio uongozi inafaa tulinde kama kuku wenye analinda faranga.
Kwa sababu tumeona kazi yake. Hatuwezi toa Ruto tu replace na huyu mtu mkabila. Huyu mtu jamani alituambia wakati waliingia kwa kazi walisema vizuri, ati wameingia kwa treasury wakapata panya ndio zinakimbia. Sasa hii akishafukuzwa anasema ni William Samoei Ruto anaiba pesa. Hiyo pesa yenye William Samoei Ruto anaiba imetoka wapi? Kitu ya pili, huyu jamaa sasa hii anajifanya pastor, anahubiri akisema one term. Kama yeye ni pastor ukweli, angehubiri yake ni half term. Kwa hivyo wewe ni pastor bandia. Pastor wa ukweli hapa Kenya ni pastor mmoja. Pastor ngapi? Moja. Pastor ngapi? Moja. Pastor ngapi? Moja. Na huyo pastor anaitwa nani? William Samoei Ruto Odhiambo. Huyo si hata pastor, ni Reverend William Samoei Ruto Odhiambo. Kwa hiyo mimi naambia Wakenya tuko safe kwa William Samoei Ruto Odhiambo kuliko kwenda na ule mtu wa koti kubwa. Asanteni sana na naomba vijana tutasimama na nyinyi. Yes.
Kabla hujaenda, wakati ulianzisha kitu ulirequest msaada sana kwa viongozi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kufika sasa kuna mwenye amekushika mkono kukamilisha hii shughuli ya leo?
Yes. Oh, mimi kitu ya kwanza kufikia leo, mtu mwenye amenishikilia mkono, mtu wa kwanza ni mafans wangu kutoka diaspora, wengine wako Kenya, wale wenye ni follow kwa social media. Mimi najiita Nywele Sos kwa TikTok na Facebook. Hao watu wamesimama na sisi kwa sababu tulitoa deal. Kitu ya pili, nashukuru sana Jalango, senator, incoming senator wa Nairobi, amesimama na sisi na kwa ukubwa. Nashukuru sana PS Raymond Omolo kwa sababu Super PS Raymond Omolo ndiye amesimama na sisi mpaka hii kitu imekuwa successful, na yeye ndio bado ametupea appointment ya kwenda State House this month. Makofi kwa hiyo. Kwa hiyo sisi tunaomba, tunaambia Super PS, tunaambia William Samoei Ruto ya kwamba watu wako wanafanya kazi mzuri kwa ground. Umejua William Samoei Ruto ni kama Yesu, lakini disciples wake pia wanafanya kazi kwa ground. Kwa hiyo disciples wake wa kwanza ni Raymond Omolo, anafanya kazi usiku na mchana. Na pia nashukuru wanabunge wote wenye wamesimama na mimi, wale wenye wameleta vitu, wameleta tena, watu wote wenye wamepanda gari kutoka mahali mbalimbali. Mimi nawaomba mkitoka hapa, Mungu awabariki, mufike salama, msikutane na sura mbaya kwa barabara kama Rigathi Gachagua. Sawa sawa. Mkikutana na Rigathi Gachagua, mupige magoti, muombe, msujudu, muombe na msujudu. Kwa hivyo sisi tunajua uongozi wa William Samoei Ruto, hata malaika wa mbinguni wote wamefurahia. So wamefurahia. Ukiona Nywele Sos amefurahia, malaika wote wamefurahia. Ukiona kitu yoyote imefurahisha imebore Rigathi Gachagua, ukiona kitu yoyote yenye Rigathi Gachagua inambo, hiyo kitu ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nakwambia hata wewe Mkenya ukilala na uote Rigathi Gachagua, ujue hiyo siku unaenda kumaliza vibaya, amka asubuhi na ukeme hiyo mapepo mbaya. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu azidi kusimama na nyinyi. Yes. Yes, asante. Kidogo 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 DJ, yes.
Sema kitu moja tu kwa media.
Mimi nashukuru watu wa media kupeperusha hizi mambo zangu zenye nimekuwa nikiongea hapo ndani, na mimi nashukuru pia wale mafans wenye wamekuwa wakitufollow through these channels. Mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini tangu niingie kwa siasa kazi yangu ilienda ikaharibika, kwa sababu mabosses wangu wote ni watu wa koti kubwa, walienda wakanichukia, siku hizi hawanipei kazi. So mimi wale wenye mimi sasa naishi kimungu mungu, Mkalenjin akiniona ananitumia 5,000. Oh, Jaluo akiniona mwenye Kong'ambo ananitumia 5,000. Oria hii Kenya. Na mimi nataka niwaambie, heri ukuwe na marafiki oria mbili kuliko kuwa na watu wa kundi kubwa 100. Heri ukuwe na Wakalenjin mmoja kuliko kuwa na watu wa kundi kubwa 2,000. Heri ukuwe na Wajaluo watatu kuliko kuwa na watu wa koti kubwa 5,000. Na Waluhya moja moja, moja moja. Kisii moja moja, moja moja. Moja moja, moja moja. Lazima auze miwa ndiye atanunue kitu. Moja moja, moja moja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mafans wangu kusimama na mimi. Asanteni sana.